Kwa haraka haraka tu sekunde 20 tuzungumzie matokeo ya hapo jana, pengine kina Arsenal kushinda japo kutolewa kijasho na Nottingham Forest, Aston Villa kutiwa kitanzi nyumbani na Newcastle United. Matokeo haya pengine ni
Ambayo imenishangaza ni Aston Villa kwanza. Kwa sababu Arsenal najua msimu huu walikuwa wameteremka kidogo, wamenyanyuka kidogo angalau kuhakikisha kwamba walifanya utulivu kwenye ile mechi, kisha baadaye wakishasoma mchezo wakatia mawili. Aston Villa kupigwa nyumbani ndio inanifurahisha hasa kwa sababu rekodi wameiweka dhidi ya Chelsea nyumbani, dhidi ya Man City nyumbani, dhidi ya Arsenal nyumbani 1-0 1-0, lakini vijana wa St James Park walihakikisha kwamba wamefungua ule kufuli wa kikosi cha timu ya Aston Villa.
Na matokeo haya yanaashiria hivi kwamba Liverpool ambao wana mchuano leo utaangazia wapo kidedea jumla ya alama 48 kutokana na mechi 21 na mchuano mmoja kibindoni, alama mbili mbele ya Arsenal ambao walitoa ushindi hapo jana muhimu sana. Man City wapo katika mabano ya timu tatu bora, wapo alama tatu nyuma ya Arsenal. Aston Villa baada ya matokeo hapo jana wapo katika mabano ya klabu bingwa bara Ulaya, wana jumla ya alama 43 ambayo ni alama sawia na Manchester City, japo wamecheza mechi mbili zaidi ya Man City. Tottenham Hotspur wapo katika mabano ya timu tano bora, jumla ya alama 40. Kwa haraka haraka tuendelee mbele kwa haraka haraka tu kwa sababu ya muda. West Ham United namba 6 mgongoni. Newcastle United baada ya matokeo ya hapo jana ameganda hapa namba 7, jumla ya alama 32, alama sawia. Angalia Newcastle United, Brighton, Manchester United wote wana jumla ya alama ngapi? 32. Kwa hivyo ni namba 7, 8, 9. Namba 10 ni Chelsea, anasuasua alama moja nyuma ya watatu hao. Wolves 11, Fulham 12, Bournemouth, Crystal Palace, Brentford 13. Angalia kina nani ambao wanakodolea macho shoka la mchujo mwisho wa msimu. 20 alama hizo 20, 19, 18, 12 na 10, wote wapo eneo moja tu, wanasuasua kudolea macho shoka la mchujo. Nottingham Forest, Luton Town, Everton ambao walidondoshwa alama 10 lakini wamekuwa na soka safi kando na kwamba walitolewa alama 10. Kwa hivyo mimi nawapigia pato kupanda juu, au sio? Burnley na Sheffield United. Tuangalie kina nani, maana kuna mechi kadhaa ambazo zitachezwa hii leo. Mabingwa watetezi Manchester City dhidi ya Burnley. Huyu ni mwalimu dhidi ya mwanafunzi wa kocha yule Pep Guardiola na Vincent Kompany.
Inanifurahisha bado inacheza mchezo mzuri, lakini haijaingia na haijapata ile uzito wa kucheza kwenye ligi ya Uingereza. Kwa hivyo hapa mwalimu bado atamfunza mwanafunzi, atampa adabu mwanafunzi kwa kiwango fulani.
Adabu. Tottenham Hotspur dhidi ya Brentford.
Hii ni London Derby.
Tottenham wako nyumbani bwana.
Hii ni London Derby. Kwa hivyo kama si sana basi ni kikosi cha timu ya Brentford, kwa sababu ujio wa kurejea kwa mchezaji Ivan Toney angalau kumwapa ushamiri fulani kikosi cha ama kile safu ya ushambulizi ya timu ya Brentford nafasi kubwa kwa kuipiga timu ya Tottenham.
Liverpool, Jurgen Klopp ataaga ligi hii, timu hii ya Liverpool mwisho wa msimu. Kuna msukumo fulani pengine wachezaji wale wa Liverpool wanataka kumzawadia Jurgen Klopp taji mwisho wa msimu. Unazungumzaje Liverpool dhidi ya Chelsea? Wako nyumbani Anfield hawa Liverpool.
Sitatarajia mengi. Mara ya mwisho Chelsea kupiga Liverpool mwaka 2021. Mwaka wa mwisho Liverpool kupiga Chelsea mwaka 2020. Mechi saba ambazo wamecheza hapo awali imetoka sare. Kwa hivyo hii pia na imani kubwa kwamba itatoka sare. Haswa hayupo Mohamed Salah upande wa Liverpool, hayupo Nicolas Jackson upande wa Chelsea, wapo kuhudumia timu ya taifa Senegal na Misri ambayo imebanduliwa. Kwa hivyo hapa sare ya 0-0 ama 1-1 ikifika ni upande wa magoli.
Mechi hizi ambazo zimeratibiwa kuchezwa ligi kuu ya Uingereza. Mwelekezi wangu nifunge ama nichukue NBA moja? Nifunge. Haya, amesema Hasani bwana, umeingia katika himaya ambayo si yako. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, asante sana kuniazima macho na masikio. Tufanye vivi hivi hapo kesho majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi ni wako Hassan Juma. Kwa heri.